Wala 20, linaanzia dakika 45 mpaka saa nzima. Lakini Musa kugusa tu pap, tayari maji yamegawika, yametulia kama unavyoona ukuta ule umetulia kabisa. Hapo kuna mchanga, vumbi linapeperuka. Ukija ukiulizwa ni ardhi gani imegusa jua na tokea siku hiyo haitagusa tena jua mpaka siku ya Kiyama, ni hiyo ya Red Sea. Hiyo ndo ardhi ambayo imegusa jua toka siku hiyo na haitagusa tena jua. Imegusa jua siku moja tu. Fimbo hii uko nyuma mwajua nyie ilishafanya mambo mengi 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 mengi. Musa mpaka akachanganyikiwa, Firauna mwenyewe akachanganyikiwa kwa mambo ya fimbo hiyo yalivyokuwa makubwa. Imefanya mambo mengi, mwajua nyinyi. Alipotokea tu Musa alayhi salatu wasalam akaeleza ile hali halisi ilivyo, wakatokea watu na wao wakataka kumuonyesha Musa, lakini kabla ya hapo wakaenda kwa bosi wao, mchawi wao mkuu, wakamweleza ile hali halisi ilivyo. Akawaambia hiyo sio uchawi, hiyo ni nguvu ya Allah, na huyo hamumwezi, msishindane naye, na mie sendi. Huyo akamwambia, sisi tulifikiria mwalimu wetu una elimu, kumbe huna, atushinde yule, atushinde hata siku moja. Akamwambia, ninakupeni kazi basi, mukiiweza kazi hiyo nendeni kashindaneni, mtashinda. Ikikushindeni msende. Nataka mukaichukue ile fimbo leo usiku muniletee Musa akilala. Na wala Musa halindwi wala halali kwenye nyumba nzuri. Wakaambia, dogo, mbona hilo. Pofika usiku Musa kashalala, wakasogea pale na uchawi wao waliokuwa nao, wakasogea, Musa kashalala, ana hata habari. Kwanza gongo lenyewe yeye mwenyewe alikuwa gongo tu ile nilikuwa mimi nachungia punda tu basi. Wama tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanam wa liya fiha ma'aribun ukhra. Natumia na matumizi mengine, lakini kawaida mimi napuria puria majani, nachungia chungia wanyama wangu basi, na lolote. Kaambia nitaka nikuonyesha hayo matumizi mengine basi. Allah akamuonyesha. Kwa hiyo wanaisogelea fimbo chatu kama msikiti, wenyewe wanakwenda mbio na kelele nyingi. Musa kalala, habari hayupo kabisa. Wakiondoka wakisogea pale mfimbo baya bovu, wakitaka kwenda kulishika tayari joka kubwa. Walirudi wakamwambia, bwana, imetushinda fimbo kuichukua. Akamwambia basi msende, amumwezi. Akaambia pamoja naye tutakwenda. Firauni akashatuahidi mipesa chungu mzima, au situtanie. Kilichokwenda kuwatokea walikiona, mnajua nyie. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, hii haikuwa miongoni mwa vitu ambavyo vya kawaida, si vitu vya kawaida kwa mwanadamu, hana uwezo navyo mpaka atiwe nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mithalu thani, mfano wa pili, ayatu Isa sallallahu alaihi wasallama, wa dalili ya Isa, haithu kana yuhyi almauta, alipokuwa akiponyesha yeye akiwahuisha waliokwisha kufa. Mwanadamu gani anaweza? Kuna watu siku hizi hujidanganya wakajipumbaza ati yahuisha waliokwisha kufa, aponyesha vipofu, aponyesha vilema. Naona vilema wa motele ati jamani, naona wa motele. Kama kweli atokea mtu akaweza kuponyesha vilema, atajirika dakika 5 nyingi. Maana wamo ati watakaponyeshwa, amepona, amepona, amepona. Kumbe vile alikuwa kaigiza tu, kapindisha mkono hivi, kapindisha mkono hivi, basi anazungushwa zungushwa dakika 2, amepona. Ponyesha na hawa, hutaki pesa? Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam anawafufua wafu.
Wa yukhrijuhum min quburihim, awatoa kwenye makaburi yao, biidhnillah, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Allah asema wa uhiya almauta biidhnillah, na ukawa wewe unawahuisha waliokushakufa kwa idhini ya Allah. Wa qala ta'ala wa idh tukhrijul mauta biidhni, kumbuka ulipokuwa ukiwatoa maiti washazikwa kaburini, wamtoa kwa idhini yangu. Na kila mtume, angalia Allah alivyokuwa na hikma, hatari sana. Kila mtume aliyepelekwa kwa watu amepelekwa na muujiza kwa sampuli ya mambo waliokuwa nayo wale watu wenyewe. Tunafahamiana eh? Musa kapelekwa kwa wachawi, tupo. Yeye akapewa kitu cha fanana na uchawi, ila cha kwake yeye kilikuwa kikubwa zaidi cha washinda wale. Kwa hiyo akitokea mtu akamsifu bwana fulani kwa uchawi hatari, tunafahamiana eh? Huko anamwingine hamshindi Musa. Ndio mtume anavyotakiwa awe yuko juu ya watu wote ambao wamefanya nini, anawalingania. Tupo. Na hata maduatu watakiwa kuwa hivyo, uwe upo juu ya wale wanaofanya nini, unaowalingania, kwa kujitahidi katika ibada, kujitahidi katika kumuasi Allah, kujitahidi katika kufanya vitu vingi vya dini, uwe uko juu, ili watu watakapokutegemea na vile watakavyokuona wakukute uko hivyo. Nendani kwa ustadhi fulani bwana, atakuombea dua utafanikiwa, uwe uko hivyo. Tunaelewana eh? Lakini tofauti na tulivyo sisi eh? Nenda kwa ustadhi fulani utafanikiwa, waenda fika wapigwa inna Allaha sayubtilu mpaka kichwa cha pasuka, hakuna liwalo, mpaka wajiuliza, lakini huyu ustadhi kweli sie? Tupo mashekhe. Na wakati mwingine inawezekana akawa ndiye, lakini wewe mwenyewe ndio sie. Kwa hiyo ukiona mambo yamekuwa magumu kati ya nyewe ili mmoja afanye nini? Ajiulize kwanza, ajitizame vizuri. Tunaelewana? Aliponyesha vipofu Isa alayhi salatu wassalam, aliponyesha mbalanga, maradhi sugu hayo katika jamii, maradhi sugu. Allah atulinde sana na maradhi kama hayo mabaya. Kwa sababu Isa alipelekwa kwa waganga. Wakati wa Isa waganga walikuwa wanatisha kwa uganga. Mayahudi wa Israeli ni waganga hatari. Mayahudi ni waganga wanatisha kwa uganga. Na leo hata mpaka leo Mayahudi kwa uganga wanafanya nini? Wanaongoza duniani. Hakuna nchi yoyote inawashinda wao kwa uganga duniani. Mgonjwa kashashinda dunia nzima, lazima aende Israeli, si ndio? Kapotea kidogo atakwenda India. Akifika India anakutana nao wale wale Mayahudi, kwa sababu ndio waganga duniani ni wao. Hakuna mganga anawashinda wao duniani kwa vyovyote unavyotaka. Tunaelewana? Na ukenda wakikusomesha utakuwa daktari wa kutisha. Kwa hiyo Isa alayhi salatu wasalam na yeye akapewa uganga uliokuwa uko juu yao, maana wao wanaponyesha tu, au mwana macho sijui kapata shetani, sijui mguu umetoka, sijui we hivyo. Yeye mganga yeye anawaponyesha mpaka vipofu waliokushapofua, mpaka maiti washazikwa sa miaka 100 iliyopita hajamfufua. Sasa mganga huyu ana hatari ati Kwa zama za leo akatokea mganga wa design kama hii anakuwa vipi? Si milionea? Allah ndio anavyofanya, na haya yote anayafanya ili wale ambao watakuwa wanampinga huyo mtume Wapate dalili, waweze kujua mbona yule anafanya hivi, mimi siwezi, sababu nini? Apate kujua, asome kwamba sababu yule ni mtume wa Allah, mimi si mtume. Kwa vile anavyovifanya anaambiwa na Allah. Wa mithalu thalith, na mfano wa tatu, li Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume Muhammad sallama, hina talabat minhu Quraishun aya, wakati Makureishi walipotaka dalili, wanaomba wewe si mtume kweli? Twataka dalili utuonyeshe. Fa ashara ila al-qamari, wakaashiria kwenye mwezi, wakamwambia dalili yetu tunahitaji mwezi ule pale, ndo dalili yetu tunaitaka sisi. Famfalaka firqataini, ukapasuka mwezi pande mbili. Faraahu nasu, watu wakauona, akina Abu Jahali wakauona, pande mbili zimepasuka mwezi. Kaja mfalme kutoka Sham. Alipokuja mfalme kutoka Sham akawaambia, mimi nasikia hapa kwenu kuna mtume, mimi namtafuta mtume huyu, nina maswali yangu, akijibu maswali yangu mimi nakubaliana naye, lakini akishindwa kujibu maswali yangu hapo hapo nitamkamata, nimekuja na jeshi. Akaambiwa, ikiwa una maswali ya kumuuliza huyo bwana, subiri tukukutanishe na mtu wake wa karibu. Wakampeleka kwa Amr bin Hisham al-Mughira Abu Jahali, wakampeleka bwana mkubwa, unamuona huyu ana maswali atakamuuliza Muhammad. Akamwambia Muhammad, wamjua we? Muhammad mchawi, aongoza kwa uchawi dunia nzima. Kwa hiyo ninavyokuambia, huna utakachomuuliza Muhammad akashindwa. Kwanza ulijue hilo. Akamwambia, ikiwa si mtume, nitakachomuuliza mimi hataweza. Haya ni hadisie, kama wafaa kuuliza maswali nitakupeleka, ufai utoke uende zako hapo, sasa tuletea upumbavu hapa. Muhammad akaja akatutukana halafu. Akamwambia, nakuhadithia nitakavyo. Ikiwa huyu ni mtume kweli, mimi nataka ule mwezi waona ule pale, upasuke, ule mwezi upasuke uje hapa. Mwezi utoke juu uje hapa, ukishafika hapa mwezi upasuke pale, uoseme kwamba huyu ni mtume. Abu Jahali yeye ni Mwarabu, na Waarabu hawakuwa na elimu ya kwamba atakuja mtume. Waliokuwa na elimu kwamba atakuja mtume ni Mayahudi, Ahlul Kitab. Hao ndo waliokuwa na elimu kwamba kuna mtume atafanya nini, atakuja na dalili zake zitakuwa hizi hizi hizi. Wao Waarabu hata kama walikuwa wanajua, lakini walikuwa hawajui kibaga unaga kama walivyokuwa wanajua Mayahudi. Kwa hiyo bwana yeye ni Myahudi na amesoma. Abu Jahali akamwambia, katika dunia watu wanaongoza kwa kuuliza maswali magumu, wewe unaongoza. Na Muhammad kwa hili hajibu, hawezi kujibu. Kesho asubuhi tunafanya mjadala. Kulipokucha tu, mbea Muhammad, wewe unajifanya mtume, leo tuna mjadala hapa. Haya, unasemaje? Ninachosema utakijua tukikutana uwanjani, tukutane uwanjani pale. Mtume akaenda saa 6 kamili, kaingia uwanjani, kaingia na masahaba zake wachache, hawajui kinachokuja kuzungumzwa nini. Akaitwa mfalme, huyu hapa ndo Muhammad anajitia utume, muulize maswali yako. Akamwambia mimi sina maswali. Akamwambia wewe si mtume? Amwambia mimi ni mtume. Kwa kweli ni mtume? Amwambia mimi ni mtume. Amwambia basi kama mtume wewe, unaliona lile jua pale? Naliona. Nataka lizame pale. Kisha utoke mwezi pale. Huo mwezi uje hapa upasuke, ukusujudie wewe. Kisha mwezi useme wewe ni mtume. Mtume akawauliza, nyie maswali gani haya? Kwa sababu yeye ni mwanadamu, akitizama hichi alichoulizwa kiko nje ya uwezo wa mwanadamu, atawezaje? Wanasema akaingia ndani ya rakaa mbili pale pale uwanjani. Masahaba waliposikia maneno hayo walilia, wakaona hapa leo tushadhirika. Mwezi ambia, ya Rabbi, Waja wako wameomba haya walioomba, umesikia wewe, utajua wewe cha kufanya. Jibril alikuja pale pale, akamwambia Muhammad, mimi ni Jibril, nimekuja hapa, unaniona wewe tu, watu wote hawanioni hapa. Waambie hao jamaa zako, sio mwezi tu, najua wakitaka lije litakuja, na ile mbingu wakitaka ije itakuja, waambie. Sasa mwalimu wako ameshakupa go ahead, fanya. Unakuwaje hapo? Katoka pale amwambia Abu Jahali, sogea tuanze mjadala. Hatutaki mjadala, zamisha jua. Si ushaambiwa? Ile kushaambiwa taratibu jua linazama. Walishangaa pale pale jua lilipotea, halikuchukua muda, kikaja kiza, hakina mwezi wala jua. Abu Jahali anamwambia Muhammad, tumekubaliana ulete mwezi, mbona mwezi hauji? Kama uko hapa au mwenzako yuko hapa, huwezi kumshika, umuoni. Taratibu mwezi ukachomoza ukashuka, kila ulivyokuwa unashuka mwezi unawafunika watu walivyokuwa hata hawaogopi. Ulipokaribia pale ukapasuka mwezi, upande mmoja ukaanguka mkono wa kulia wa Mtume, upande mmoja mkono wa kushoto, wala hakuna kibenza wala unga uliotoka kwamba mwezi umpasuka. Kisha ukarudi ukajiunga upya, ukasafiri ukaenda zake. Mwezi ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadu Rasulullah. Kenda ukapotea mwezi pale pale. Lilipotoka jua halijaenda huku wala huku. Mfalme pale pale akamwambia, tuna ahadi na mkataba, mimi nitasilimu, nakubali kwamba wewe ni mtume kweli. Mtume akamfuata Abu Jahal, ambaye unasemaje wewe? Amwambia, sasa uchawi wako umezidi, kwa hiyo unataka utuambie kwamba mwezi ulikuja ukapasuka kweli hapa? Situtanie bwana, wewe umeturoga tu, kuna lolote? Iktarabati saati wanshaqa alqamar wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sema wewe mchawi Muhammad umeendelea, umepasi baba kwa uchawi. Mengi na mengi na mengi ambayo yalitokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfalme anataka kuondoka, Mtume anamwambia subiri, nikuongeze zawadi nyingine. Kwa kuwa umesilimu umekubali, nataka nikuongeze zawadi. Amwambia wewe una mtoto wako kilema, kipofu, hasemi wala hacheki, yupo tu toka umemzaa, chakuwa mkubwa sasa hivi. Leo namtibu, ukenda utamkuta mzima. Mtu anamtibu mtu yuko Madina, mtu yuko wapi? Sham. Wewe leo unaweza kumtibu mtu yuko Marekani? Wewe dai wa Kiislamu eh? Shekhe mkubwa, si ndio? Eh? Pengine ndo mcha Mungu kuliko watu wote. Unaweza kumtibu yuwapo Makongwe, maana Marekani mbali eh? Makongwe pale bandarini mkoani, unaweza angalau ukamuonyesha tu baadhi ya vitu akajua kwamba huko Unguja kuna mtu ananishughulikia. Unaweza. Akamtibu mtu yuko Sham, akamuuliza mfalme, alimuuliza Mtume, wasemaje? Amwambia nenda zako, kifika ni mzima. Mbio akakimbia nyumbani kwake. Alipofika nyumba imejaa, nyumba imejaa, watu wanashangaa nini kimetokea, hawaelewi, wamechanganyikiwa. Mtoto mtu wa mwanzo kutana naye baba yake amwambia, baba, hapo hapo ulipo kwanza, kabla hujanigusa, umesilimu hujasilimu? Akamwambia, we unajuaje Uislamu? We huoni, we ulikuwa usikii, we ulikuwa huwezi kufanya chochote, Uislamu unajuaje? Akamwambia, jana usiku kaja mtu mmoja akanambia yeye anaitwa Muhammad Rasulullah, amenitibu nimepona, mimi ni Muislamu. Wewe je? Akamwambia, hata mimi ni Muislamu.
Ha? Mfalme alichanganyikiwa, akasema kwa alichonifanyia Muhammadi nataka nimpe asante. Akatoa ngamia watano wekundu wa kifahari. Kwa leo labda pametolewa maprado matano. Unaonaje? Umemtibu mtoto wa rais au sio? Rais anakwambia nakupa asante maprado matano, watano akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahili anatoka na ngamia wake kutoka Madina, kutoka Maka anakuja kuuza Sham. Wamekutana njiani, ambia vipi nyie? Ambia hawa ngamia tunawapeleka Maka ni zawadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia Muhammad ndo nini? Acha ngamia. Abu Jahili mbabe, ni kiongozi katika serikali ya Maka, una cha kumfanya. Akawanyang'anya ngamia, akasema hapa mmeshapata hela leo, ngamia hii ya kifahari ya kifalme usinitanie nyie. Kachukua mpaka Sham. Alipofika akauza wale wa kwake wote wakamaliza, kisha akanadisha wale wengine waliokuwa kawaiba. Alinadisha tokea bei ya juu mpaka akagawa bure. Bado tu Allah anakuonyesha wewe hutakiwi kumpinga huyu. Akarudi nao, anawaambia katika watu wajinga ni watu wa Sham, nimekuzieni vingamia vibovu vile mmenunua, hawa wazima na mangamia kifahari mna. Kumbe Allah kashawageuza, yeye anawaona wa kifahari, watu wakiwatazama wanawaona siwo. Sema hatuwezi kununua vingamia vibovu sisi hivi. Acheka Abraham, nyei vipi? Habari Maka zishaenea kwamba Abu Jahali kaiba ngamia wa Muhammadi. Wale vijana walikwenda kwa Mtume, bwana, sisi tumepewa zawadi yako, lakini tumefika njiani tumekutana na mtu mmoja aitwa fulani katunyang'anya. Akaambia si mmeambiwa wa kwangu washafika. Akaruka Pemba na Unguja. Mimi nikamwambia Muhammad, Muhammad masikini kama nini, mtoto yatima yule, nikamwambia mimi tajiri, ngamia wangu hawa. Na kama yeye anadai kwamba ni wa kwake hawa, na aje waulize hawa waseme kama wa kwake. Yeye kwa fikra zake kwamba kwa mtazamo wa kibinadamu na uwezo wa kibinadamu hawezi kumuuliza mnyama akasema. Tunaelewana? Na ndio maana Sheikh hapa akasema kwamba yale mambo aliyokuwa nayo wale ni mambo ambayo yalikuwa hayako kwenye uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo huwezi kumpinga mtu ambaye anafanya mambo ambayo hayako kwenye uwezo wa kibinadamu. Mtume akamwambia hilo tu. Hilo tu. Haya. Sema tuje tuwaulize lini? Alipoulizwa swala hilo tu tayari roho ikamharibika. Wakati kashakubali kuwauliza huyu, watasema walakin Allah la yahdi alqauma dhalimin, lakini Allah hawaongoi madhalim. Allah hawaongoi madhalim, hawaongoi kabisa. Angalia alichokifanya, kaenda kwenye mizimu na kwenye masanamu na kwenye mapango. Jamani nyinyi nisaidieni, ngamia waseme wa kwangu. Wewe una akili kweli? Siku ilipofika ya kuuliza, Abu Jahili akasema mimi nitakuwa mwanzo kuuliza. Fikra zake kwamba labda wanaweza wale wanyama wakakosea. Kauliza mpaka akachoka. Ambaye bwana mwachie na Muhammad na yeye awaulize. Toka ambia subiri niulize mara ya mwisho. Hawajibu. Kaambia bwana mwache Muhammad aulize. Kusogea tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka kunyanyua tu mdomo wake, ngamia wameinuka kwa heshima kubwa, wakamwelekea Mtume wakamwambia, sisi ni ngamia, tumetoka katika nchi ya Sham tunakuja Makka, ni zawadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamfuata ami yake Abu Jahl, anambia unasemaje? Mtume si mtume mimi. Amwambia Muhammad, we sasa umezidi, unanidhulumu mpaka mie babako. Ngamia wangu leo umewaroga, wanasema wakwako wewe. Sasa na wewe ungeroga. Akamwambia lakini sasa rohoni utanikoma na kuua. Kenda kachimba shimo mbele ya nyumba yake hapo, kisha akajitia chumbani, aambie watu, mwambieni Muhammad aje anitizame mimi naumwa. Anajua kwa Muhammad atakwenda tu. Akifika pale kaka mlangoni na jembe lake, akisikia paraka cha amfunike na utume umeisha hapo.
Anafika kwenye shimo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango, jamaa huyu anaambia, bwana mkubwa, hili shimo hili, hebu pita huko nyuma. Kapita nyuma, yupo mlangoni pale anasubiri asikie ti tokea mkamate amuue. La ilaha illallah. Jamaa kapita uani. Mughma aliyokuwa nao akaona hapa leo lazima Muhammad ni muue. Akapita pale pale akamkamata aje amtie kwenye shimo, akaingia yeye. Huko nyuma Mtume alishaomba dua, ya Rabbi man hafara lana hufratan faqi'u fiha, ya Rabbi atakayetuchimbia shimo sisi ili tuingie mule tuzame, atudhalilishe, atutie aibu, atuue, mtie mwenyewe. Na hii dua tunatakiwa tuombe sana sisi Waislamu Kwa sababu kila watu wametukalia vibaya, hasa sisi vikanzu kama watu itavyo watu. Maana kila tukijitahidi kuvaa kanzu refu pia watu ita vile vile vikanzu. Jamani, kanzu zetu siku hizi ni refu. Watu ita hivyo hivyo tu basi. Hawasikii. Kaingia mwenyewe kwenye shimo. Sasa anawaambia watoto wake, nitoeni haraka haraka Muhammad kabla hajaniona. Wakipeleka mkono kutaka kumtoa, shimo linakwenda chini zaidi. Ambia nitoeni, mbingu sizioni na kufa. Anamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad njoo niokoe, mimi nakufa huku. Kwani uko wapi? Anakwenda humo ndani ya shimo. Hai, ilikuwaje? Mimi naona na basi toa shahada basi, mimi ni mtume si mtume. Mwambia hata kama mtume, lakini kwanza nitoe halafu ndo tutazungumza baadaye. Kamtoa kwenye shimo. Kisha namuuliza, unasemaje? Mimi ni mtume au si mtume? Amwambia, katika wauaji wewe waongoza, watakaniwa mpaka mimi baba yako. Sasa mtu amefikia daraja kama hii, kinachomsaikia ni nini? Moto. Kinachomsaikia ni moto. Na wale wengi walihukumiwa moto wakiwa wako hai, kama ambavyo wengi walihukumiwa pepo wakiwa wako hai. Akina Walid bin Mughira, akina Abu Jahali, akina nani, akina Abu Lahabi na mkewe na wengineo walihukumiwa moto kabla hawajafa. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasila naran dhata lahabi wa imraatuhu. Wote wawili wameshahukumiwa moto, na wengineo na wengineo na wengineo. Walid bin Mughira naye kaambiwa sauslihi sakari, tamtia katika sakari, na wengineo na wengineo na wengineo, kwa sababu wameona hii hapa ndo haki, lakini kwa maksudi wakaamua kuikataa na kuipinga. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anawapa hivi vitu mitume wake kwa ajili watu watulize zile nafsi zao, wasiwapinge. Na wengineo waliokuwa wamesimama katika utaratibu wa kumlingania mtu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwa anawapa, lakini hawatafikia daraja kama hii. Hutafikia ukaja ukasema kwamba na wewe unataka kufikia daraja hiyo, huwezi kufikia. Utakuwa unavyo tu angalau vihisia hisia, labda kuona usingizini, labda vitu vingine vidogo vidogo unaweza ukaona. Ndo kama hivyo, amekuja mtu ana shida ya dua, ana tatizo, ukimwomba ya Rabbi msaidie huyu, Allah anafanya nini? Anampunguzia hivyo. Manake kwa kuwa wewe na wewe umesimama kufanya kazi ya mitume alayhi salatu wasalam, Allah atakupa. Jitahidi tu. Tunafahamiana? Wa fi dhalika kauluhu ta'ala, na katika hilo Allah akazungumza akasema, iktarabati saatu wanshaka alqamar, kwa kweli kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Mwezi ulipasuka. Allah ameturikodia jamani kwenye Qur'ani kwamba mwezi ulifanyaje? Ulipasuka. Na kupasuka kwa mwezi ni katika dalili za kiyama. Na toka umepasuka mwezi, leo tuko wapi? 1444. Tuna tarehe ngapi leo Muharram? 20, sio 19. Tumesha wanitega.
Haya bwana, tushaingia 20, shekhe asema tuko 20 bwana, tuko tarehe 20 Muharram. Ha? Tuna miaka 1444 toka umepasuka mwezi. Allah asema kiama kishafanya nini? Kishakaribia. Utashangaa eh? Kishakaribia karne 10 hizo na 14 na nusu, au sio? Kisha karibia, kimekaribia vipi? Au situtanie, innahum yarawnahu baida, nyie mwaona kiko mbali, wanarahu, sisi tukiona kiko karibu. Maana Allah ana nguvu. Sasa zote mtu mwenye nguvu anakuwa hana haraka. Nafahamia ne? Hata we mtoto wako mdogo wa miaka 10 umemtuma kibiriti hakuleta, kisha anakuja hapo anakufanya jeuri, alafu anakwenda mbio, kwa kuwa wewe huna mbio tena, si ndio eh? Anaambia ah, paka wa nyumba hawinjwi baba. Unakwenda nyumbani unalala, kwa sababu una uhakika huyu atakuja tu. Na Allah ndivyo alivyo. Tunafahamiana eh? Nyewe mwakiona kiko mbali, yeye akiona kiko karibu, kwa sababu ana nguvu, hana haraka. Akiamua tu kufanya anafanya, basi hana haraka. Mwenye nguvu hana haraka, na aliyekuwa hana nguvu anakuwa ana haraka. Kwa mfano hapa jamaa, ukiwatokoronyoa ukawachokoza kidogo, wakikutafuta, jambo la kwanza wanafanyaje? Wanafunga airport, weka picha yake, ukipita mkamate huyo, au sio eh? Bandarini picha, kwa sababu wanajua ukipita hapo wakupati tena, kwa sababu hawana nguvu, hawana nguvu. Kwa hiyo lazima wakudhibiti haraka haraka. Allah yeye ametoa fursa akasema, ya ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Ametoa challenge wazi, akasema kwamba anayeona kwamba anaweza kunikimbia mimi nsimpate, majini, wanadamu, kama kuna sehemu ya kupenya uko ardhini au mbinguni, nsikupate mie, penya. Mwanadamu hawezi kukwambia hivyo. Kama unaweza kunikimbia mimi nsikupate, kimbia. Anaweza? Hawezi, sababu anajua hana nguvu. Allah asema kimekaribia kiyama. Na pia sisi tunavyohesabu siku na anavyohesabu Allah ni tofauti. Siku moja kwake yeye, kwetu sisi ni ngapi? Ni miaka mingapi? 1000. Kwa hiyo Allah aliposema kiko karibu, kwa maana hiyo miaka 1000 iliyokushapita ndio kwanza kwake yeye siku, hata ya pili haijafika, ana siku moja na nusu tu kasoro eh? Siku moja na nusu, 1000, miaka 1000 ndo siku moja, sawa? Sasa tuko 1444, yeye ana siku moja na nusu. Ndio maana anasema kiko karibu, pengine bado siku mbili au pengine siku mbili zisitimie, kije jioni. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Tunaelewana mashekhe? Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Athani al-imanu bi rububiyyatihi. Hii vipi? Hapa hajamaliza. Wa yarau ayatan, na wakionyeshwa dalili kwamba Allah kwa haya yaliyotokea yeye ndo amefanya. Huyu binadamu kama nyinyi hana uwezo wa kuleta hivi vitu, lakini visingekuwa ila amepewa na Allah. Kwa hiyo ametumwa kweli huyu.
Mkubalini, sawa? Na kwa kweli tumshukuruni sana Allah. Allah bwana anatupenda kabisa kabisa, anatupenda. Ingelikuwa hatupendi asingeleta dalili kama hizi, angeleta Qur'ani na maneno yake kitabu, kazi ishafanya nini? Ishakwisha. Lakini ameleta kusudi ili tuweze kusoma, tuweze kukubali kwamba na haya kayafanya kwa sababu kwa mwanadamu si jambo la kawaida kwamba mimi kila siku wetu tuko pamoja hapo Sokodomo, alafu wakurupuka tuja kunambia mimi mtume wako mie. Usinitanie bwana we, si rahisi.